Unapoamua kushuka, KUSHUKA KWAKO ndio kupandishwa kwako. Kujiinua kwako ndio kuanguka kwako. Na jambo la tano, kutii. Kila mtu aseme utii.
Utii.
Obedience, utii.
Amen.
Utii ni nini? Utii ni kusikia na kutenda.
Amen.
Piga makofi tafadhali.
Unasikia na unafanya.
Amen.
Ndio utii.
Amen.
Utii ni uthibitisho wa imani yako ulionayo ndani ya moyo wako.
Amen.
Utii ni kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata kama yanapingana na maslahi ya kibinadamu na faida zako binafsi.
Amen. Amen.
Utumishi uliotukuka hautafuti mtindo wa kidunia,
Amina.
bali unatafuta sauti ya aliyekuita.
Amina.
Kupenda fedha unapofanya kazi ndani ya mtumishi kunafisha macho yake ya kiroho.
Amina.
Na kumfanya mtumishi aanze kuona watu kama vyanzo vya mapato, source of income,
Amina.
badala ya roho za watu kuokolewa.
Amen.
Huo ndio unaoitwa mtego wa kupenda fedha.
Amina.
Kila mtu aseme mtego wa kupenda fedha.
Mtego wa kupenda fedha.
Amina.
Huwezi kuwa na upako wa Roho Mtakatifu huku unaongozwa na roho ya fedha.
Amina. Amina.
Ukianza kumtumikia fedha, uwepo wa Mungu unaondoka na unabaki na usanii wa kidhehebu na kidini.
Amina.
Narudia tena. Ukianza kumtumikia fedha, uwepo wa Mungu unaondoka. Kinachobaki kwako, unabaki na usanii wa kidhehebu na usanii wa kidini. Na mtumishi anayejua wito wake hahitaji kutumia hila za kibiashara. Anajua Mungu aliyemwita atamgawia mahitaji yake ya msingi kwa wakati na kwa uaminifu.
Amen.
Tena usipiga makofi na takiwa ndio tukupeleke kule. Piga makofi tafadhali.
Kama Yesu amekuita, una uhakika Yesu wa Mkombo ndiye amekuleta hapa. Kwa nini kuanza kutetemeka tetemeka, kuwa na wasiwasi? Kwa nini njaa ikiuma unaanza kuhangaika? Yeye anajua unachokihitaji kabla ya wewe kuomba. Naongea kwa urefu ili mnielewe watumishi. Kama hutaelewa masomo haya, basi darasa na chuo cha utumishi hutakipata duniani tena. Mimi nitaenda chuo nikapewe cheti kwa sababu ya serikali, lakini yale ninayojifunza ni mafundisho kamili ya chuo. Paulo.
Aliambia kanisa la Wakorinto. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, yaliyofichika. Wala hatuendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Paulo anaongea mambo kadhaa, watumishi mnisikilize vizuri. Jambo la kwanza Paulo analolisema kwa kanisa la Wakorinto kuhusu utumishi wako utukuke. La kwanza, rehema ndiyo msingi wa huduma. Kwa kuwa tuna huduma hii kwa jinsi tulivyopata nini? Rehema. Kila mtu aseme rehema ndiyo msingi wa huduma.
Rehema ndio msingi wa huduma.
Utumishi sio haki yako. Ndiyo maana ya rehema. Msingi wa huduma. Utumishi sio haki yako kwamba wewe ulistahili, mimi nilistahili. Hapana. Utumishi sio uwezo wako, bali ni rehema na fadhili za Mungu. Mtumishi anayetambua hili, anayelielewa hili, hawezi kuwa na kiburi, wala hawezi kutumia kujitajirisha. Ndani ya moyo wake na maisha yake anajaa shukrani badala ya tamaa. Hebu kila mtu aseme tujae shukrani badala ya tamaa.
Nijae shukrani badala ya tamaa.
Mbona sauti kama hatujatoka kwenye utakaso? Hebu toa sauti ya utakaso kabisa.
Tujae shukrani baada ya tamaa.
Mioyo yetu ijae shukrani zaidi kwa kile kile ulichonacho, mshukuru Mungu.
Amen.
Kuliko kuwa na tamaa uone hata kile kidogo ulicho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine Paulo analowaambia watumishi Korinto, wakatae mambo ya aibu. Wakatae mambo ya nini? Ya aibu.
Amina.
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyofichwa.
Amina.
Hapo ndipo unapoangukia mtego wa fedha. Mtego wa fedha. Mtego wa fedha. Kila mtu aseme mtego wa fedha.
Mtego wa fedha.
Mambo yaliyofichwa ya aibu ni pamoja na hila, kutumika kwa hila, kutengeneza miujiza ya uongo, kutumia madhabahu kama mradi wa siri wa biashara. Unasingizia Mungu amekuita, kumbe una tamaa ya kujenga ubinafsi wako. Hata hapo inawezekana bila somo hili ulikuwa na moyo huo. Na mimi naona sasa, na mimi naona sasa, na mimi naona sasa, na mimi naona sasa, na mimi nianze kuwekewa sadaka. Je, Mungu huyu Yesu amekuita kweli?
Amina.
Ndio siku ile mlango umefungwa, utaanza kusema Bwana nifungulie. Mbona umenifungia na mimi nilikuwa mtumishi wako? Mbona niliombea na wagonjwa walipona? Mbona nilikuwa na watu wanaoniamini sana? Mpaka taifa, mpaka mataifa.
Ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao hila. Utumishi uliotukuka daima unakataa kabisa maigizo na usanii. Hebu sema maigizo na usanii.
Maigizo na usanii.
Na wewe unakubalije unapangwa eti umepona, umepona, umepona uwete wakati haujapona? Na wewe unahukumu. Na wewe unaenda kuhukumiwa. Na wewe utaenda kuhukumiwa. Kuna watu ni wapambe makanisani, ni wapambe wa wachungaji, wanalipwa. Ni madalali wa kanisa. Kwa kazi wanayofanya ya usanii, kwa kazi wanayofanya ya maigizo, wanapewa ujira. Haleluya. Haleluya. Tutoke huko katika jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine Paulo analolisema, kutofanya kazi kwa hila au kulichafua neno. Wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Ni kuhubiri kile ambacho watu wanataka kusikia. Kwa mfano hapa naanza kuangalia watu wanapenda, naanza kuongea mambo yenu ndio nataka nyinyi. Kwa nini tunakosana na watu? Tunakosana kwa sababu hawataki kusikia tunayotaka kuyasema. Wanataka tuongee wanayotaka wao kuyasikia masikioni mwao. Na sisi tumekataa kulichanganya neno la Mungu na uongo. Tukwambie msafi wakati ni mchafu, haiwezekani. Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Unawadanganya watu ili watoe fedha. Na ndio maana ukiangalia watumishi, wasanii na wenye maigizo ndio watu wanapenda kusikiliza uongo uongo. Wewe hubiri injili ya kweli urushe, na umkute msanii anaongea mambo ya nyumba za watu, si ndoa, uongo uongo, kudanganya danganya, anatumia jina mchungaji na ashika na Biblia. Utaona watu ndio wanapenda kusikiliza maigizo na usanii.
Amen.
Maporojo porojo. Maporojo porojo. Maporojo porojo. Maporojo porojo. Maporojo porojo. Yasiyokuwa na uzima ndani yake. Wewe unafikiri ungekuwa unapiga porojo, si ungekuwa unaamka na unashangilia, unamshangaa anayebeba kitu. Paulo anasema mtumishi wa kweli hawezi kuchanganya neno la Mungu na tamaa zake binafsi.
Amen.
Na jambo la mwisho ambalo walisema kwa Wakorinto, kudhihirisha ukweli mbele ya dhamiri za watu. Ni lazima watumishi, ili utumishi wetu utukuke, tudhihirishe ukweli mbele ya dhamiri za watu.
Amen.
Dhamiri za watu zitushuhudie. Haleluya. Jana mtu mmoja amenipigia simu usiku. Alianza kupiga toka mchana. Siku tena akapiga. Nikapokea mgeni. Anasema ni fulani, nimepata ushuhuda wako, mimi niko mkoa fulani. Sasa naomba uniombee. Sasa unasikia neno, nimepata ushuhuda wako.